Tunaelekea tena huko nchini Israel ambapo kiongozi wa upinzani anasema kwamba utekaji wa Gaza ni janga, lakini pia baadhi ya viongozi wa kijeshi wakikataa mpango huo. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amekutana na upinzani mwingine nchini humo kutokana na kile ambacho baraza la mawaziri limechukua hatua juu ya kutoa mji wa Gaza. Lakini kiongozi wa upinzani nchini humo anasema uamuzi wa baraza la mawaziri la kuchukua hatua katika kuiteka Gaza itakuwa ni janga ambalo litasababisha maafa mengi zaidi. Yair Lapid anasema kutoa mji wa Gaza kutasababisha vifo vya mateka waliosalia na mauaji ya wanajeshi wengi wa Israel. Mpango huo unapingana kabisa na maoni ya jeshi na safu za usalama, anaongeza. Kama tulivyoripoti awali, mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Eyal Zamir alikuwa ameonya dhidi ya hatua hiyo. Lakini Benjamin Netanyahu alimshinikiza Eyal Zamir kukubaliana na mpango huo huku akimtishia kumng'oa madarakani. Hata hivyo, kitendo hiki kimemfanya kiongozi wa upinzani Yair Lapid kumshutumu Netanyahu kwa kukubali shinikizo kutoka kwa mawaziri wa sera za mrengo wa kulia wa Baraza la Usalama, ambao miongoni mwao ni pamoja na Itamar Ben-Gvir ambaye ni waziri wa ulinzi wa ndani, lakini pia na Bezalel Smotrich, waziri wa fedha. Kama ukumbusho, muungano wa waziri mkuu wa Israel unategemea kuungwa mkono na mawaziri wasiopenda siasa kali ambao wametishia kujiondoa katika serikali ikiwa kutakuwa na mpango wowote wa Hamas. Moja kati ya jambo ambalo limekuwa likihofiwa sana juu ya kuiteka Gaza ni juu ya maisha ya mateka. Mateka 50 wa Israel bado wanaendelea kuzuiliwa huko Gaza. Miongoni mwa mambo ambayo wakati huu wakazi na wanafamilia wa mateka wameshutumu mipango ya kuchukua mji huo ni pamoja na kuwaza juu ya hatari ya kuuawa kwa ndugu zao. Kuna mateka 50 bado ambao wanazuiliwa huko Gaza, 20 kati yao wakiaminiwa kuwa hai. Mateka hao ni miongoni mwa watu 251 waliochukuliwa wakati wa shambulizi lililoongozwa na Hamas kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, ambapo takribani watu 1200 waliuawa. Takribani wiki moja iliyopita, Hamas ilitoa video ya mateka wa Israel Evyatar David ambaye alitekwa nyara kutoka kwa tamasha la muziki la Nova. Katika video hiyo ilimuonyesha akiwa amedhoofika sana, huku kaka yake akisema ni mifupa ya binadamu. Familia na wafuasi wa mateka hao kwa muda mrefu wametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa vita huko Gaza na kurejeshwa kwa mateka wote waliosalia, huku Yair Lapid akisema kwamba huu ni wakati ambapo viongozi wa Israel wanapaswa kushikamana kumzuia Benjamin Netanyahu kuachana na mipango yake ya kuitwaa Gaza. Familia za mateka wameonekana kujifunga minyororo kupinga unyakuzi wa Gaza, wakiona kwamba hii itasababisha ndugu zao kuuawa. Mipango hiyo ya kuitwaa Gaza imelaaniwa vikali na familia hizo, ambapo bado ndugu zao wanazuiliwa katika eneo hilo. Hapo awali familia na wafuasi wa mateka hao waliandamana mjini Tel Aviv na nje ya ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu mjini Yerusalemu, huku baraza la mawaziri la usalama likijadili mipango ya kuitwaa Gaza. Baadhi ya waandamanaji walijifunga minyororo na kuonya kwamba hatua hiyo itakuwa hukumu ya kifo kwa wapendwa wao. Familia hizo zinaendelea kudai kukomeshwa mara moja kwa vita na kurejeshwa kwa mateka wote waliosalia katika eneo la ukanda wa Gaza. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.